Alafu kikaangalia hata miaka 20 akajafikisha. Siku hizi mabinti wadogo wa mwaka 2000, watoto wa 2000 wanaitwa. Hawa watoto wa 2000 hawataki, wanataka wababu. Mtakuja kufia kwenye vifua vya mababu nyie, mtapata kesi. Wanataka wababu. Ujue nini pastor? Hawa vijana hawajui kutunza. Tafuta hela zako jitunze. Ndio maana hiki kizazi yani kimekamatwa na nguvu za giza. Kukikomboa hiki kizazi tunahitaji nguvu ya ziada. Sema amina. Siamini zamani kama mtoto wa miaka 18 anaweza akatembea na babu wa miaka 70. Ila saizi ni kitu cha kawaida. Anakwambia wale wana hela. Binti ukishaona hiyo roho inakuingia, kimbia haraka tuchomoe hiyo roho ya shetani. Ikishakuvaa ukaanza kuchukua hatua, ukaenda kwa kibabu cha kwanza cha pili. Kwa sababu you have to understand kwamba lazima uelewe, ukishagusana yule babu amekuachia roho ya uzee. Yaani maana yake watakao kufuata wote ni wazee. Hautaonekana kwa kijana. Ndio hao ambao unakuta wameshajikatia tamaa, wanasema ndoa kitu gani wewe? Siku hizi hakuna wakuoa, wakuoa wapo, umekutana na vibaka tu. Omba Mungu akupe mume mwema kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama alikudanganya mmoja usilaani wote. Wanaume wote mbwa na babako ni mbwa. Si ndio hivyo? Waseme baba wote yani hawafai kabisa, wajinga. Hata babako unamjumuisha. Ulikutana na matapeli, ila wako walioana, na hapa kuna wanaondoa wana miaka mingi mpaka wameshakuwa na wajukuu. Sema amina. Sema Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Nataka nimalize. Hii roho ya shetani imeenda mbali sana. Yesu alitabiri kwenye kitabu cha Mathayo 24 akasema hayakuwa tu ni maarifa tu ya kugundua sayansi na teknolojia, maarifa mbalimbali. Ni kweli tumepata mitandao ya kijamii inatusaidia, lakini ina athari katika mambo ya kiroho. Sema amen. Narudia tena, mitandao ya kijamii ina athari kubwa sana. Unapoingia Facebook huo umeomba, usijitoe ufahamu ukaingia tu. Unaweza ukaingia unanena kwa lugha, ukatoka unaimba hekidalipo hekidalipo, kwa sababu shetani amevuvia. Unajua sasa hivi ukifungua kila mtandao ni vitu vya ajabu. Hakuna mada nyingine zinazoongelewa mitandaoni, mapenzi, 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 mapenzi. Lakini pia kuna hatari, wana wa Mungu. Mimi hapa nakuhubiria ufahamu, yani nakuhubiria nikiwa rohoni sana. Kuna hatari sana kwa wale wapenda kutupia picha mtandaoni. Alafu inategemea ni picha gani unatupia. Sema amina. Nakumbuka nyakati hizo tunapiga picha, njoo nikuonyeshe. Yaani? Na kameraman anakuambia, jiseti vizuri. Ila saizi au kabinti sasa unajiuliza anatuonyesha nini huko? Au afu unajiona you are safe, you are not safe my friend. Uko katika hali ya hatari. Unajua mimi nikitaka nimjue mtu sisumbuki, naenda kwenye mitandao yake ya kijamii. Unamkuta binti ameokoka, amerekodi kiklipu, ana wacha nilewe, wacha nilewe, na mwenyewe anaimba wacha nilewe. Sasa unajiuliza hivi huyu ana ufahamu wa kiroho? Uelewi kwamba kwa kadri unavyosukuma ndivyo unavyosababisha nguvu za giza zikujie. Wakati unamtaja Yesu unaweka status za Diamond, za Harmonize, za Zuchu. Na kuna wengine hapa mko hapa, simu zenu zina nyimbo za dunia hapa. Mnasikiliza Bongo Flava. Ole wenu, kwa sababu unaishi na shetani ndani ya simu yako, hautabaki salama. Sema amen. Kuna wengine wanaangalia picha za ngono.
Ole wako. Shetani hataondoka katika maisha yako. Futa. Futa kabisa. Kuna mtu mmoja alikuja ofisini akasema, mchungaji, mimi situmii Facebook, TikTok, natumia tu YouTube. Kwa nini? Akasema nilijaribiwa sana. Nikiingia natafuta wadada wenye makalio makubwa, nashinda naangalia mpaka jioni. Akasema nilijaribu nikashindwa, nikaamua nifute, ila nimepona. Nikamwambia usirudi tena huko. Usidownload tena. Ila kuna vijana wanaangalia picha za ngono. Sema amen. Na pita pita mitandao naona mada zinaendelea. Kuna watu hawazini na mtu mmoja lakini wanajichua. Siku hizi wamama wanajichua, vijana wanajichua, wanapiga masturbation. Unakaona kama kametulia. Unajua mimi mchungaji si mambo ya mademu sitaki, sawa. Ila ukienda bafuni nini unafanya? Unajichukulia sheria mkononi. Unajua hatari yake ni ipi? Hakuna mapepo yanayovaa kizazi hiki kama hayo. Ukishaanza kujichua huwezi kuacha. Kwa maana ndoa za watu wengi zinavunjika. Mimi nakwambia vitu vya kiroho, sio vya kuchekesha. Kuna wamama wanajichua, mabinti wa baba, vijana wanajichua. Halafu wanajifariji wanasema bora nijichue kuliko kutongoza mwanamke nitapata ukimwi na ni dhambi. Hakuna dhambi mbaya kama kujichua. Kwa sababu pale kinachotokea shetani ndiye anayekuwa amekuvaa. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Vijana mnaojichua msikilize ujumbe kutoka madhabahuni. Ni hatari sana. Ni mbaya mno. Utaangamia sio muda. Hata geuka, hata kabisa, tubu, mwambie Mungu sitaki tena kushiriki hivi vitu. Wadada mpaka wameunda magrupu ya kujifariji, ya kujichua, wanajifariji. Mtu anaona kama fahari, hajui kwamba yuko kwenye mateka na kanisani yupo. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Hacha kuposti vitu ambavyo sio vya muhimu. Sawa sawa. Halafu shetani alivyo ameleta mfumo fulani. Ujue dunia inaenda kasi, eh? Dunia inaenda kasi sana. Ukimwona mtu mtandaoni unaweza kusema ni mzungu, kutana naye wazi live. Masinapu sinapu nini? Sinapu za nini mama? Kuwa wewe, mwambie mwenzako kuwa wewe. Unajisinapu anaonekana ngozi laini, kumbe imepinda pinda kama nanili. Kuwa wewe. Hiyo ni hali ya shetani ambayo ameileta ili kutesa watu wa Mungu. Ndio maana watu wengi wako mateka. Tungekuwa na muda wa kutosha, ningeomba kwa yote ambayo nimeyasema, ningeomba mngeona watu wanavyodondoka na mapepo yanakiri. Mngeona kabisa. Hivyo unadhani hapa kuna pepo linalopatikana Facebook lipo kabisa. Kuna pepo linapatikana TikTok lipo. Ndio maana ukishakuwa na addiction unaweza usile lakini uweke bando uangalie kitu. Kweli uongo? Eh? Lakini shetani ameenda mbali. Nataka nimalize. Wakina mama na washauri ambao mnapatikana kanisa hili, usicheze vikoba zaidi ya kipato ulichonacho. Usicheze michezo zaidi ya kipato unachokipata. Utakuja kulalwa bure na wanaume. Wamama wengi wameingia kwenye mitego hiyo. Ana mwanaume fulani, mwanaume namba A, anamlipia kikoba cha 10,000. Sasa wewe kwa wiki una uwezo wa kutengeneza 30,000 tu, unacheza kikoba cha laki. Kwa nini usianguke katika zinaa? Punga mkono.